Swala kuhusiana na dhulma za unyanyasa wa kijinsia, mtazamaji. Naam, Calvin Mumo, tueleze ni yapi yanaendelea.
Naam, Nuru, na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa kutoka hapa kaunti ya Makueni ambapo dhuluma ya kijinsia na dhuluma za kinyumbani zimeweza kushuhudiwa miezi michache iliyopita, huku ongezeko ikienda juu na asilimia 50. Na kwa sasa wamama katika kaunti ya Makueni wameweza kujitolea kupiga vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, huku wakiandamana kutoka katika town ya Wote kukuja katika maofisi ya county commissioner wa eneo hili Mohamed Mahali. Na kwa sasa tutaungana na mama mmoja labda aweze kutueleza matakwa yao kuhusiana na kisa hiki, kisa cha hivi majuzi, ikiwa ni pale chifu kutoka katika Mbooni aliweza kumbaka mtoto wa miaka 16. Hivi sasa basi tutaungana na mama mmoja ambaye amekuwa katika maandamano haya atueleze labda matakwa yao. Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Margaret Tom, maendeleo ya wanawake Kitise Kithiko wote. Sisi tumesikitika sana huko Makueni. Machifu wanashika watu. Na ndio tunaweza kupelekea shida ya mtu akishika mtu. Ile ingine dhuluma ya mama kukatakwa mpaka mikono. Hiyo tumesema shetani ashindwe, na kama kuna mwanaume akifanya hiyo shida, serikali ichukue mkono yake. Huyu mtu afungwe na akae huko, asikuje tena mahali kuna mama tena. Na kama kuna kuwa mtu akifanya hivyo akae huko, hakuna kurudi Makueni. Ile ingine, hiyo makesi hakuna kotini na hapa siku miaka 4, miaka 5. Na kuna mtu anazaa hiyo na kotini miaka 4. Na hii kesi ishe. Tunasema hii, tumesema ishe na ishe. Kama koti imepeleka kesi ya mtu ameshikwa, ikae miezi 3 bila kukaa miaka 4. Kwa vile hii maneno ya kotini, wewe una mama ana pesa, amedhulumiwa, amekaa, ameshikwa, imeleta shida sana huko Makueni. Kwa hivyo tunaongea na wewe President Uhuru Kenyatta, tumelea sana wa mama Makueni. Tumesema hiyo machifu wanashika watoto. Wakifanya hivyo kazi hii siku hiyo na mafungwe. Kwa vile ndio tunashindwa tunapeleka watoto wapi kama chifu ndio anashika huo mtoto. Kwa hivyo nataka President utuelezee, mtu akishikwa ataenda kwa chifu, chifu anashika mtu ataenda wapi? Kwa hivyo ndio tunauliza wakina mama Makueni. Na sisi tumeandamana leo Makueni kutoka town mpaka wako kwa commissioner. Kwa hiyo commissioner Makueni, mimi najua wewe unajua kufanya kazi. Fanyeni kazi, hao wanakatakata wa mama, wanashika watoto wetu mpaka mtoto wa mwaka mmoja anashikwa. Uwafanyie vile mtu anaweza kufanyiwa kwa sheria. Kwa hiyo majaji, naomba President, tumekulilia ukiwa Nairobi, uangalie Kenya mzima watoto wako nyumbani. Majibu ashuke watoto. Na kama kuna mtoto atakuwa na mimba, siku anakaa nyumbani, huyu chifu ashikwe yeye mwenyewe. Kwa vile sijui chifu anafanya kazi gani. Nakomea hapo, hiyo imetosha.
Naam, huyo alikuwa ni mama mmoja katika kaunti ya Makueni ambapo ameweza kutoa matakwa yake kuhusiana na kisa cha hivi majuzi ambapo chifu kutoka kaunti au kutoka kaunti dogo ya Mbooni aliweza kumshika au kumbaka mtoto wa miaka 16. Na kwa sasa Nuru, sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.
Naam, shukrani.